Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Siku nyingine ya kipindi cha Soka Chap Chap, mtangazaji wako Saleh Ally Jembe, nikiwa na mtaalamu hapa Agasti 7 Marusu akiwa amerejea, na kama ilivyo kawaida yetu tunakwenda tukianza na habari za nyumbani na baadaye kimataifa. Na leo moja kwa moja tutaanza na DERBY ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Taifa Jumapili hii.
Mm.
Habari ya kwanza ni kuhusiana na tetesi za uwepo kwamba mwamuzi Martin Sanya anaweza akapewa nafasi ya kuchezesha mechi hiyo, na awali alikuwa achezeshe mechi ya jana kati ya Simba na Azam FC, lakini akaondolewa kwenye ratiba kwa ajili ya kusubiri mechi hiyo. Sanya aliwahi kufungiwa mwaka 2019 baada ya Oktoba mosi mwaka huo kuchezesha mechi ya watani hao Yanga na Simba iliyoisha kwa sare ya bao 1-1. Kumbukumbu ya mechi hiyo ni mambo mawili. Kwanza ni kadi nyekundu ya Jonas Mkude ambayo ilichangia kufungiwa kwake, lakini bao ambalo lilifungwa na Mrundi Amisi Tambwe ambaye alifunga baada ya kushika mkono na mashabiki wa Simba wakapanda jazba na kung'oa viti kwenye uwanja wa Taifa. Lakini taarifa zinasema FRAT, yani chama cha waamuzi Tanzania, huenda wakamtumia Sanya kama mambo hayatakwenda tofauti. Na mwenyekiti wa FRAT Sud Abdi amesema wanachojua mwamuzi atakayeteuliwa lazima awe na beji ya FIFA na lazima afuate sheria 17, lakini hakutaka kulizungumzia swala la Sanya kwa kuwa kawaida inakuwa ni siri.
Mm, sahihi.
Huyu Martin Sanya askari magereza ambaye mara ya mwisho aliingia matatani, lakini sasa inaonekana anaweza kupata nafasi kama FRAT kwa kushirikiana na TFF na bodi ya ligi watakuwa waja.
Mm, sahihi. Wakaamua kumtumia.
Ya, wewe Malosu unamzungumziaje?
Mm. Kwanza mara ya mwisho kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, wakati anachezesha mchezo wa Simba na Yanga ndio huo mchezo wa 2016 ambao uliisha kwa sare ya goli 1-1, pande zote mbili zikigawana point, lakini pia kulikuwa kuna matukio mengi sana ikiwemo hiyo kadi nyekundu ya utata ya Jonas Mkude ambaye baadaye kuja kufutwa pia na TFF.
Baada ya kumpa adhabu Sanya
Yeah, baada ya kumpa adhabu Sanya pia ya miaka 2 kukaa nje bila kufundisha, lakini pia viti vika na I mean, ya kuchezesha, lakini pia viti vikang'olewa Taifa siku ile.
kuchezesha
Yes, lakini pia yeah, ulikuwa pia ni mchezo nafikiri wa kwanza si za kichuo ya zidi ya Simba na Yanga, game ya kwanza ya Simba na Yanga, na akafunga goli kwa mpira wa moja kwa moja kutoka kwenye ule mpira uliokufa wa kona.
ambavyo imebaki history. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwamuzi ambaye ana historia katika mchezo wa Simba na Yanga na ni mwamuzi ambaye anaweza kuleta ladha tofauti katika huu mchezo iwapo sasa kweli itathibitishwa kama yeye anachezesha. Na kunawezekana kukaibuka tension kwenye mitandao ya kijamii. Unajua sasa hivi tunazungumza sana michezo huko kuhusiana na uwezo wake na kila kitu, lakini kiujumla ni mwamuzi ambaye ana uzoefu na ni mwamuzi ambaye amedumu kwenye industry ya michezo kwa muda mrefu sasa, na nafikiri hata kama utaenda kuchagua miongoni mwa waamuzi sahihi kuchezesha huu mchezo, nafikiri yeye pia ana nafasi yake, licha ya kuwa alisababisha baadhi ya matatizo hapo nyuma, lakini unajua kila mtu huwa anakosea na huwa anajifunza. Naamini kama akipitishwa yeye, basi atafanya vizuri katika huu mchezo.
Shida ni nini? Kwa nini karibu kila mwamuzi anapochezesha mchezo huu katika watano labda wawili tu ndio wanaweza kusalimika, lakini waliobaki wakakutana na adhabu, kwa sababu hata Jonisi Alukia na yenyewe umeona mechi iliyopita ya sare ya 2-2 naye amekutana na adhabu hali kadhalika.
Mm. Mm. Tatizo. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Lakini shida inakuwa ni nini? Kuna siasa.
Yes, kikubwa zaidi ambacho mimi nakiamini ni kwamba kwanza lazima tuupe heshima huu mchezo. Ni moja kati ya DERBY bora kabisa katika historia ya soka la Afrika, lakini pia ni moja kati ya michezo yenye tension kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Naweza kusema ni mchezo pekee wenye tension kubwa zaidi, na uhalisia ni hata attendance ya mashabiki uwanjani. Mashabiki wanakuwa wengi kuliko michezo yote ambayo inahusika ya ligi kuu Tanzania bara. Na mwisho wa siku hii inakuthibitishia namna ambavyo huu mchezo unaisimamisha nchi. Kwa hiyo hata marefa wakiingia wanaingia na kile kimuemue, lakini pia namna ya kushirikiana, namna ya kutumiana wakati mchezo unapozidi kuendelea, wakati mwingine inakuwa tatizo. Kwa mfano, unaweza kuangalia ile goli ambalo Hamisi Tambwe alifunga kwa mkono kwenye ule mchezo ambao ukapelekea Martin Sanya afungiwe. Lineman Alikuwa ndo anatakiwa awe, mimi kwangu mimi nafikiri ndo alikuwa anatakiwa atoe maamuzi kwa sababu Sanya alikuwa kidogo yuko mbali na tukio. Lakini mwisho wa siku maamuzi yaliyokuja kutokea ni kwamba ilibidi, unajua kwenye eneo kama lile lazima uheshimu maamuzi ya lineman. Kwa hiyo Sanya akaweka katikati, lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba alikuwa goli ambalo imefanyika kitu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu kama hivi nafikiri ni kuwepo kwa tension, lakini pia kuwa na ile hofu ya mchezo kwamba nikiharibu itakuwaje, lakini pia mambo kama haya na hapa na pale, tension nzima, lakini pia athari ya baada ya mchezo. Kumbuka hao wanaishi na sisi, na jinsi ambavyo mashabiki wa Simba na Yanga sasa hivi wamekuwa kidogo inakuwa utata mpaka inafikia hatua ya kuhofia mtu maisha yake. Kwa wakati mwingine, wakati wa maamuzi pia vyote hivyo vinaingia. Nafikiri ni muda wa kuwatengenezea saikolojia sahihi kuelekea kwenye michezo.
Muda wa kuwatengenezea saikolojia sahihi, ingawa ukiwa umepewa kazi yako kuifanya lazima uifanye sahihi bila kujali kuna vitisho au kadhalika, kwa sababu haki ni haki, haina utetezi.
Yeah, sahihi. Yeah, sahihi. Okay.
Okay, sasa tunakwenda kwenye habari ya pili na yenyewe ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ambayo imeendelea kuwa gumzo. Takwimu zinaonyesha timu hizo zinakwenda kukutana huku wageni Simba katika mechi zao 5 zilizopita wakiwa wameshinda zote na kufunga mabao 10 huku wakiwa wameruhusu mabao 3 tu, huku wenyeji wa mchezo huo ambao utachezwa Jumapili ya Machi 8 Yanga wakiwa wameshinda mechi 2 na kutoka sare 3 huku wakiwa wamefunga mabao 5 na kuruhusu bao 1. Ukiangalia mchezo huu kwa maana ya takwimu, Simba wanapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini kawaida dabi huwa inajitegemea, haijali nani kashinda mechi nyingi na nani amefanya vizuri kabla. Kwa hiyo yoyote anaweza akashinda.
Sahihi. Simba na Yanga ni game ambayo huwa haijalishi nani ana matokeo mazuri baina yao ya nyuma au nani anaongoza ligi kwa mfano, au nani ana mwenendo mzuri zaidi. Huwa ni mechi ambayo ina hali ya tofauti. Leo asubuhi nilikuwa namsikiliza nahodha wa zamani wa Simba Nicodemus Nyagawa. Anasema huu mchezo ni mchezo pekee ambaye kwenye maisha yake, ni mchezo ambao kwenye maisha yake ya soka na baada ya soka hajawahi kuweza kuutabiri sahihi. Kwa maana ya kwamba namna ambavyo unakuwa na maandalizi, namna ambavyo wachezaji wanaandaliwa kuelekea kwenye mchezo, namna ambavyo mchezo wenyewe unakuja kuchezwa, kidogo inakuwa ni ngumu sana kuutabiri, na anaupa heshima ya kipekee sana. Naungana naye kwa sababu ni mchezo ambao umetupa matokeo ambayo ya tofauti kidogo. Mfano halisi ni mchezo uliopita baina yao Simba ambao Simba alikuwa nyumbani, sare ya magoli 2-2.
Sare ya 2-2.
Watu wengi walishaamini pia Yanga anaenda kupoteza ule mchezo. Lakini namna ambavyo Yanga walicheza katika ule mchezo, pengine walionekana kuwa timu bora zaidi ya Simba katika ule mchezo, hasa katika kipindi cha pili. Lakini pia ukianzia hapo hapo sasa, kwa siku za hivi karibuni Yanga ameonekana pia kuwa sio timu bora sana inapofika katika kipindi cha pili. Kwa hiyo sasa tunaingia katika huu mchezo, Yanga ambayo imeundwa na baadhi ya wachezaji wapya ambao pengine kwenye ule mchezo wa kwanza hawakuhusika, lakini pia ambao watahusika katika huu mchezo kwa mara nyingine, na mtu kama Bernard Morrison,
Ben Morrison Simba na Luis Miquissone pia kushiriki.
Luis Miquissone kwa upande wa Simba ya kushiriki.
Ingawa haikutishi, unajua ukiangalia record pamoja na kwamba ni dabi, unaangalia katika mechi 5 Simba wakiwa ugenini walifunga Lipuli 1-0. Wakarudi Dar es Salaam wakaifunga Kagera 1-0. Wakakutana na Biashara wakiwa Dar es Salaam wakashinda 3-1.
Sahihi.
Wakakutana na KMC wakiwa Dar es Salaam wakashinda 2-0. Mechi ya mwisho wameifunga Azam 3-2.
Azam magoli 3-2.
Unaona, lakini Yanga katika hizo mechi 5 wakiwa Dar es Salaam sare ya 0-0 na Prisons, wakaja kucheza na Polisi Tanzania sare kutoshiriki.
Takriban sare tatu nafikiri mfululizo.
Halafu wakaenda kucheza na Coastal Union tena Tanga sare ya 0-0. Halafu ndio wakaamka sasa dhidi ya Alliance wakishinda 2-0 Taifa, dhidi ya Mbao wakishinda 2-0 tena.
Wakaja Taifa.
Ukiangalia unaona Yanga wameamka mechi 2 za mwisho, lakini hata average ya mabao waliofunga labda unaweza kusema katika hizi mechi tatu hiyo sare ya 0-0 na hizi mechi 2 wameshinda 2-0.
Sahihi. Clean sheet pia hapo unazungumzia.
Wameseal kwenye defense yao.
Sahihi.
Labda hiki mimi ndio nakiona Yanga wanakwenda nacho kwamba watakuwa na defense ambayo haijaguswa kabisa ukilinganisha na ya Simba katika mechi zao tatu za mwisho ambao 3-1 na Biashara walifungwa, 2-0 na KMC hawakufungwa, lakini wamecheza na Azam wamefungwa 2.
Sahihi.
Kwa hiyo katika mechi mbili, katika mechi tatu Simba wamefungwa mabao 3.
Sahihi.
Wastani manake ni kila mechi bao 1.
Wanafungwa ya.
Yanga katika mechi tatu hawakufungwa hata bao 1, manake wana clean sheet 3.
Sahihi.
Unaweza kuona kwamba defense ya Yanga inakwenda na confidence zaidi, lakini kuna shida kwenye swala la kufunga mabao kwa sababu mechi hizi tatu wamefunga mabao 4, lakini ukiangalia Simba katika mechi tatu hizo za mwisho wamefunga mabao 3-3, mabao 8.
Zaidi kuliko defense ya sahihi.
Kwa kuna unaona Simba forward kali na beki bora.
Kwa kuna beki bora dhidi ya mshambulizi bora zaidi ya.
Ya, ndio unachokiona mimi hicho. Ya. Lakini tuseme kwa sababu muda kidogo natupa mkono, tuachie wenyewe watatupa majibu, lakini na sisi tutakuwa tukiendelea kufuatilia taratibu taratibu.
Yeah.
Sasa ni moja kwa moja katika habari za kimataifa na tunakwenda kwenye FA Cup tukiwa kwenye raundi ya 5 ikiwa imebaki mechi moja tu.
Yes. Yeah.
Derby County wanaikaribisha Manchester United katika kombe la FA katika mechi hii ambayo moja kwa moja inarushwa na Star Times katika mfumo wa HD, na mshindi wake ambao atakuwa ni wa mechi ya leo atakwenda moja kwa moja kucheza na Norwich City ambao tayari wanasubiri baada ya mechi nyingine za robo finali kuwa zimepangiwa, Leicester City wakikaribisha Chelsea, Newcastle wakikaribisha Manchester United, Sheffield United na Man City, alafu Sheffield wakikaribisha Arsenal.
Star Times. Na Norwich City ambayo Chelsea, yeah. Newcastle na Man City. Yeah. Arsenal, yeah.
Ya, kwa Norwich ndio anamsubiri mshindi kati wa Derby County ambayo inaongozwa na Wayne Rooney pamoja na kocha wake Philip Cocu.
Mshindi. Wayne Rooney, yeah, sahi. Philip Cocu, mchezaji wa zamani timu ya taifa ya Uholanzi.
Huyu ni shujaa wa zamani wa Barcelona pamoja na ya Uholanzi. Unaionaje hii mechi labda haraka haraka, kwa sababu kumbuke Derby County ni kati ya timu zilizofanya vizuri kwenye Premier League wakati huo, hujasema imeteremka, lakini wana ile chachu ya kuwepo na Wayne Rooney ambaye kawaida mimi namuonaga kama hazeeki, uwezo wake uko pale pale, na Manchester wanakwenda kupambana nao.
Miaka ya nyuma, yeah. Sahi. Yeah, anapungua kasi tu.
Ya.
Yes, ni mchezo bora sana kwa wapenda soka, lakini ni mchezo ambao utakumbusha mengi. Kumbukwe Wayne Rooney aliwahi kucheza kwenye kikosi kimoja na kocha wa sasa wa Man United, Ole Gunnar Solskjaer. Kwa hiyo wanafahamiana vizuri, lakini pia hata Solskjaer mwenyewe kuelekea huu mchezo alisema kwamba alitoa kama ni kauli fulani ya utani kwamba kila goli ambalo Rooney atalifunga litapunguzwa kwenye idadi yake ya magoli aliyofunga kwenye akiwa Man United, akiwa anamaanisha kwamba au akitukumbusha kwamba Wayne Rooney ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli, mfungaji bora muda wote wa Man United. Kwa hivyo ni mchezo ambao tunautazama kwa jicho tofauti sana, lakini ukiachana na Wayne Rooney mwenyewe ambaye anakutana na timu yake ya zamani, pia kuna nyota kama Tom Lawrence ambaye naye alikulia pale Man United, amepita under 23 mpaka akaja kufika kwenye level ya senior, ile level ya senior na akacheza baadhi ya michezo, lakini baadaye akaja kuona kwamba pengine United sio sehemu sahihi zaidi kwake, akawa amemove on akaondoka akaenda Leicester, baadaye hakuwa na career nzuri mpaka alipofika sasa hivi yuko Derby County. Lakini pia kuna mtu kama Andre Wisdom, mchezaji wa eneo la ulinzi, anaweza kucheza pembeni pamoja na katikati. Alizaliwa pale katika klabu ya Liverpool, alianzia pale maisha ya soka, akakuzwa, akatolewa mara kadhaa kwa mkopo, lakini sasa hivi anakipiga kunako klabu ya Derby County. Kwa kuna mjumuiko wa baadhi ya nyota ambao wamekulia katika historia ya timu kubwa, na leo sasa United inaenda ugenini pale Pride Park kuweza kucheza nao. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba katika michezo ambayo wamekutana na United na Derby County hasa ya ugenini, United amefunga magoli mengi zaidi, amefunga magoli 7 katika michezo miwili waliocheza pale Pride Park. Lakini katika mchezo waliocheza nyumbani United hajafanya vizuri, amefunga magoli 4 tu. Wakati huo pia katika michezo mitano iliyopita waliokutana, Derby akiwa ameshinda mchezo mmoja, United michezo mitatu ameshinda na ametoka sare mchezo mmoja. Kwa kiasi fulani unaweza kuwapa nafasi kubwa tayari United kuendelea mbele katika mashindano haya, lakini FA Cup inakuja na surprise zake.
Manchester.
Mfano jana Tottenham Hotspur akapigwa na Norwich kinyume na makadirio au niseme matarajio ya watu wengi kwamba pengine Spurs.
Na ndio tofauti ya knockouts na ligi.
Yeah, yes. Kwa hivyo mwisho wa siku huu ni mchezo mmoja na approach ya mchezo mmoja na kwa tofauti na approach ya season nzima. Na inawezekana mwalimu Phil Cook anajua kwa sababu amecheza katika level ya juu kabisa yake mashindano, amecheza Barcelona katika level ya juu, amecheza PSV katika level ya juu. Kwa hivyo anaweza akaenda na approach nzuri katika mchezo na pengine Ole Gunnar Solskjaer akawa amezidiwa na Derby akasonga mbele, au Ole akapanga vizuri karata zake akamfanya vizuri. Lakini pia kitu kingine cha kuongezea hapo ni kuhusiana na swala la majeraha. Nyota Daniel James ataukosa mchezo pamoja na Aaron Wan-Bissaka kwa upande wa Man United kutokana na issue za majeraha. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tutarajie mchezo mzuri. Hiyo ndio kubwa zaidi, na 4:45 usiku utaonekana.
Tarajia mchezo mzuri na ni saa ngapi kwenye Star Times?
Saa 4:45 usiku.
Saa 4:45 kwa wale ambao wana kingamuzi cha Star Times. Kama hujalipia mzee, bei sio kubwa.
Why?
Star Times imeangalia watu wa aina yote ili kutoa nafasi kwa watu wote kuweza kuangalia hasa football.
Yeah.
Unajua soka ni inaunganisha watu na nini, kwa hiyo ni vizuri kuwapa watu nafasi kuona.
Soka inaunganisha wengi.
Tunamaliza habari ya mwisho na hii sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka nchini Italia baada ya michuano au michezo miwili ya michuano ya COPA Italia kuahirishwa kutokana na tishio la ugonjwa wa CORONA.
Sahihi.
Nchi ya Italia ni kati ya nchi ambazo zimekumbwa na hofu ya ugonjwa wa CORONA. Kwa hiyo mechi mbili za nusu fainali za COPA Italia, ikianza ile ya kwanza ya Inter Milan na Napoli, halafu Juventus dhidi ya AC Milan.
Na Napoli, Juventus dhidi ya AC Milan. Yeah.
Na nakumbuka mechi ya kwanza Inter Milan walilala wakiwa nyumbani, bao la Fabian Ruiz, na AC Milan wakitoka sare ya 1-1 na Inter Milan.
Walikufa nyumbani pale. Sare.
Na katika kikao ambacho wamekaa wamekubaliana hata ile Serie A itabidi kuangalia bila ya mashabiki. Lakini COPA Italia ulikuwa ni utamu ambao watu walikuwa wakiusubiri kwa hamu, lakini baada ya serikali ya Italia kutangaza kwamba wameamua kusimamisha shughuli zote za michezo kwa siku 30, lakini wakawa wameachia kwenye Serie A kwa ajili ya ratiba ndefu na hofu ya kuingiliana na ratiba nyingine, lakini mashabiki wabaki nyumbani waangalie kwenye TV.
Sahihi. Yeah.
Labda tukizungumzia COPA Italia hii ambayo inakwenda kusimama na hii hofu ya CORONA, labda haraka haraka tu unaonaje hii itachangia hizi timu nyingine, labda mfano hizi timu nne tena kuondoka kwenye ile rhythm ya mchezo kwa sababu zilikuwa tayari wameshajiandaa na kadhalika, itawaathiri labda watakaporudi mara ya pili hawatakuwa wale tena?
Wameshajiandaa. Siwezi kusema moja kwa moja itawaathiri, lakini kile ambacho pengine kingepatikana kwa 100% kwenye mchezo wa kwanza ambao tarehe ya kwanza ilipangwa na maandalizi yake yalishafanyika, tunaweza tukakikosa kwa kiasi fulani kwenye mchezo ambao utapangwa kwa mara nyingi, lakini hiyo haiondoi ladha ya mchezo kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zimeundwa na wachezaji fulani na fulani, wachezaji bora kabisa. Inter Milan imeundwa na wachezaji wengi wazuri msimu huu na imekuwa opponent wazuri sana kwa sasa kwenye Serie A na wanasumbua kwenye top spot ya affair pale ya kuchukua ubingwa wao pamoja na Juventus pamoja na Lazio wanagombania kikombe cha Serie A, na mwisho wa siku Napoli pia chini ya Gennaro Gattuso wamekuwa bora sana msimu huu na wenyewe kwa namna fulani. Mwanzoni mwa msimu wakati wako na Don Carlo Ancelotti ambaye baadaye kuja kutimuliwa hawakuonekana kwa bora sana, lakini tangu Gennaro amekuja kidogo wanaonekana kurejea katika ubora, na siku zinapozidi kwenda wanaonekana kufanya vizuri.
Na Mertens naona
Mtu kama Fabian Ruiz alikuwa akifanya vizuri kwa Carlo Ancelotti mwanzoni mwa msimu, lakini tangu amekuja Gennaro Gattuso ameonekana kuwa mtu bora zaidi. Lakini pia mtu kama Costas Manolas vile vile kina Rui pia anaonekana kuwa bora.
Mertens
Dries Mertens pia alionekana kama umri wake anataka kumchukua hivi, lakini sasa hivi tena ameonekana kurejea katika ubora. Kwa hivyo mwisho wa siku ni vilabu vinne ambavyo vinakutana katika nusu finali, alafu ni vilabu bora kwa sasa naweza kusema kwa kwenye upande wa Serie A ukijumuisha na SS Napoli pamoja na Atalanta ambazo pia nazo ni timu nzuri ambazo zinatundia top 6 nzuri kweli kweli pale jijini au unaweza kusema nchini Italia. Lakini pia timu kama Juventus, kwenye game ya Juventus na AC Milan hakuna doubt, pengine unaweza kuitaja Juventus kama timu bora kabisa kucheza Serie A kwa takriban misimu mitano minne iliyopita, lakini pia uwepo wa nyota kama Cristiano Ronaldo. Lakini kitu kingine cha kuzungumzia hapa ni suspension ya Zlatan Ibrahimovic. Ikumbuke mchezo wa kwanza ulisababisha yeye aukose mchezo huu kutokana na kusimamishwa, nafikiri ni kadi aliyopata ya kwa hiyo imefanya ataukosa mchezo wa marudiano, lakini ni mtu ambaye tayari ana historia yake ya kutosha kwenye soka la Italia na ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kweli kweli.
ni kadi.
Nyota kama Ante Rebic pia kwa
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe, sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.